Mara nyingi anakuaga upande huu na anakuaga ni msumbufu sana. Njoo hapa kwenye 11 twende hadi huku. Umeona hapa nilipozungushia ile eneo. Hili ndio eneo ambalo Chama Clatous anacheza mara nyingi, na akishafika hapa golini Chama Clatous anakuwa ni hatari sana. Hapa wachezaji wanaweza kusababisha madhambi, mwisho wa siku ikatokea penalty. Ndio maana Chama akishafika katika maeneo haya anaangalia nani wa kumpa pasi, na hapa waga kuna presha kubwa sana, hasa katika timu pinzani ambayo inakuwepo, na Chama yeye ana skills sana akishafika hapa. Ndio maana angalia mchezo kati ya Jwaneng Galaxy alivyowapekecha hapa, kipindi kwa Simba aliwapekecha vizuri tu. Michezo mingi tu alikuwa ameonyesha good performance hapa. Kwa hiyo Chama ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao wakishafika katika maeneo haya wanakuwa ni wabadi sana. Tofauti na Duke Abuya ambaye yeye anachezesha kama kiungo mshambuliaji upande wa kulia upande huu ambapo anacheza, sio na kiungo mshambuliaji kati ambapo hapa anacheza hapa.